Katika mlima Mzeituni wanafunzi walikusanyika. Bwana Yesu akipaa mbinguni, hivi ndivyo atarudi tena, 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 kila jicho tamwona tena, tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka mbinguni tena, tena, Yesu atarudi. Siku zilizotabiriwa zamani, mitume zamani, ni siku za mwisho, aliye na macho aone haya. Ikaribu ndugu, je, utasimama? Simama, ndugu, katika dhiki kumtetea Bwana, watasimama wanazo heri zote ni wateule wa Bwana wa mabwana, waheri masikini wa roho, ufalme ni wao. Wanaheri wenye huzuni, wenye upole, wenye kiu ya haki, wenye moyo safi na wapatanishi. Waheri wale wenye kuudhiwa. Furahini na kushangilia, taji zenu zitang'aa mbinguni juu zitang'aa, ni shangwe furahini.
Wetu mkuu wa shule ya Sabato. Somo hili limeandaliwa na mchungaji ambaye anaitwa Richard Mashauri Kulaja ambaye anapatikana mtaa wa Majengo, Field ya Nyanza, ukanda wa dhahabu, Conference ya Nyanza Kusini, Union ya Conference ya Kaskazini mwa Tanzania. Anaanza kwa kusoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi wa 20, ambayo maandiko matakatifu yanasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi ni pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mwandishi anasema kwamba hapo kipindi cha nyuma tulikuwa tuna msemo ambao unasema utume kwanza ni wakati wa mavuno. Nadhani watu ambao wameishi kipindi cha hapo nyuma watakuwa wanafahamu huo msemo ulikuwa na maana nini hasa. Utume kwanza ni wakati wa mavuno. Katika utume wetu mkuu na shule ya Sabato, mwandishi amezungumzia kwamba vikosi vya shule ya Sabato vya watu 6 mpaka 8 vingetumiwa vile ipasavyo katika kufanya kazi ya Injili. Ilikuwa ni kitu chenye nguvu sana kuwafanya watu, kuwaongoa na kuwaongoza kwa ajili ya kumjua Yesu. Anasema kwamba vikosi vya shule ya Sabato havikuwekwa tu kwa ajili ya kujadili lesoni siku ya Jumamosi, bali ni kukutana katikati ya juma kwa ajili ya kutiana moyo, lakini kukutana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, Injili. Lakini leo hii vikosi vya shule ya Sabato vimekuwa ni vikosi ambavyo vinakutana tu Jumamosi kwa ajili ya kujadili lesoni, na wakati huo mwingine watu wanakuwa hawapo katika vikosi hivyo. Kwa hiyo anatukumbusha kwamba vikosi hivi vimeundwa kwa ajili ya watu kukutana katikati ya wiki, kutiana nguvu na kufahamiana zaidi, hasa ukizingatia kanisa letu la Temeke tuko wengi. Bila hivyo vikosi hatuwezi kufahamiana. Kwa hiyo tunapaswa kuvitumia hivi vikosi kwa ajili ya kupeleka Injili na kwa ajili ya kukutana na kuwashauri watu waweze kumwona Yesu. Sabato ya leo hii ikaweze kuwa baraka kwa somo hili, na kila kiongozi au kila muumini Mungu awabariki kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.
Shule ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo mbele yenu ni masomo ya nchi za mbali. Masomo ya nchi za mbali, kichwa cha somo la leo kinasema supu, mpira na Mungu. Supu, mpira na Mungu. Kinasimuliwa na dada mmoja anayeitwa Sekiele. Sekiele ni mama, ni mwanamke na ni mama mwenye watoto wawili, wa kike na wa kiume. Sekiele yupo katika kisa hii, somo letu linatoka katika nchi ya Canada. Dada huyu aliweza kuhamia katika jimbo moja lililopo katika jimbo la Ghuba ya Poland. Jimbo la Ghuba ya Poland. Dada huyu ni muuguzi. Mume wake ni yupo serikalini. Ni mfanyakazi katika serikali kuu ya nchi ya jimbo hilo. Dada huyu walipohamia katika jimbo hilo la Ghuba ya Poland, alikutana na changamoto ya kutokuwa na, yani sehemu ile haina Waadventista wa Sabato hata mmoja. Dada yule, huyu dada Sekiele anasema ya kwamba alipohamia katika eneo lile alikuta Mwadventista mmoja, na kwa bahati mbaya ile familia iliweza kuhamishwa kupelekwa kule Canada. Hatimaye akabaki yeye pamoja na familia yake. Nchi katika eneo lile ni eneo kubwa ambalo lina wakazi wachache sana na halifikiki kiurahisi, na lina wakazi 800,000, lina wakazi 8,000 tu. Ni jimbo ambalo liliweza kuanzishwa mwaka 1999, na eneo lile huwa linafikika kwa ndege aidha kwa meli. Dada yule anasema kutoa habari njema ya kanisa la Waadventista wa Sabato ilikuwa ni ngumu kwa sababu eneo lile watu wengi walikuwa ni wanawaonea, kwa wakazi wengi wa eneo lile walikuwa hawana sehemu ya kuishi. Sekiele anasema baada ya kuhamia katika mji ule alianza process ni jinsi gani atawafikia watu kwa ajili ya kwenda kuwashuhudia. Aliweza kuanzisha timu ya mpira ya wasichana wa miaka 9 mpaka 12. Ile timu iliweza kuendelea na michezo. Nia yake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapelekea habari njema za Yesu. Dada yule anasema baada ya kuanzisha timu ile aliweza kuwashauri wale watoto, wale vijana kwamba waweze kuwatafuta wadhamini nje ili waweze kuwapatia misaada mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza timu yao. Dada yule anasema baada ya pale aliweza baada ya kuendelea na ile timu ya mpira ya wasichana kuanzia miaka 9 mpaka 12, aliweza kuanzisha kitu kingine cha mapishi. Aliweza kuanzisha kitu kingine cha mapishi. Na wazazi wengi baada ya yule dada kuanzisha kile kitu walivutiwa kwa sababu watoto wao wengi walikuwa hawazururi ovyo. Mnasemaje jamani? Walikuwa hawazururi ovyo, isipokuwa walikwenda kwenye michezo. Baada ya kutoka kwenye michezo, wanarudi kwa yule mama kwa ajili ya kuwafundisha mapishi na hatimaye kuwafundisha keki. Na watoto wengi waliweza kuvutiwa na yule mama. Baadaye waliweza kutaka kuendelea na kukaa huko huko kwa yule mama. Alichokifanya jioni siku ya Ijumaa alikuwa anaanzisha, walikuwa wanafanya ibada kwa ajili ya maandalizi ya Sabato. Na ilipofika siku ya Sabato, watoto wengi walikuwa hawahitaji tena kurudi kwao na walifanya ibada pale. Lakini kumbuka ya kwamba lile eneo halina Mwadventista hata mmoja na hawana eneo la kuabudia. Nini watafanya? Dada yule waliweza kuendelea kusalia pale nyumbani kwake, na hatimaye watu wengi walianza kuvutiwa na kile kitu alichokuwa anakifanya Sekiele pamoja na familia yake. Unasemaje? Baadaye yule dada aliweza kuomba eneo ambalo lile eneo lilikuwa ni kama ukumbi mdogo, na waliweza kutengeneza supu pamoja na chakula kitamu na kuwaita watu wengine waje kupata chakula. Nia yake moja ilikuwa ni kueneza Injili. Na ombi la huyu dada Sekiele anasema hivi, sadaka yetu ya 13 katika Bible hii,
Karibuni niwatembeze katika Yerusalemu mpya yenye malango 12, ikiwa ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke, ambalo shule ya Sabato ikiwa mara zote tulikuwa tunatarajia ni takriban washiriki 650. Na siku hiyo njema na viunga vyake 41 vya madarasa, ilikuwa ni asubuhi njema. Namba 85 ni muziki uliopigwa kutoka kule mbinguni, kinubi kikishikwa na Ruth Mugeta. Wakati Ruth Mugeta anaendelea kupiga kile kinubi, lakini akainuka njoni mwingine akapiga simu kwa Mungu, ambaye huyu anaitwa Ephraim Dalo. Tukiendelea kutembezwa kwenye ile bustani, tukiendelea kuangalia yale, tukaona kundi zuri la Amo na Dorka wakiwa wanafurahi na kumtukuza Mungu, lakini wakiongozwa na kuhani anayeitwa Elfazi Ochola. Ochola akatusogeza ili tujue nini kinaendelea hapa Yerusalemu. Wakati tunaendelea kushangaa, tukapata wimbo, tukaambiwa msishangae, huku ndiko kwenyewe, msishangae, maana yake tutakuwa tunapiga vinubi kila mmoja, na kila mmoja akiwa ameshika kinubi chake siku hiyo, na sauti nzuri aliyopendezwa na Mungu, akaimba, tukaimba wimbo namba 83. Wakati huo simu ikapigwa, inapopigwa ilipigwa na Erasto. Tukaendelea kuwasiliana pale. Wakati yuko kwenye mawasiliano, tukapata kitu kinachoitwa somo zuri. Mama mmoja ambaye yeye alikuwa anazunguka katika ile milango kuhakikisha nani hajaingia, nani yuko wapi, akatuletea Sheheba akiwa amewasilisha hilo somo, likawasilishwa kwetu na Mama Mpeta, likiwa na kichwa kinachosema faida za vikundi vidogo vidogo, yaani vile viunga 41. Tunakwenda kwa wale ambao huaga, mkishaambiwa hata mtoto ukimtuma, kuna mwingine anafanya, kuna mwingine hafanyi. Waliosoma lesoni zao au waliopitia viunga vyote ni 24. Tukaangalia nani ambao wamefanya zaidi, ni nini kinachoendelea. Waliosoma Biblia zao kila siku 16, ibada ya nyumbani na ibada ya Jumatano. Kuna wale ambao tunaambia jamani, leo tunaenda kuabudu, wengine wanasema sisi tuko bustanini tunakula, wakati wengine wanakula rojorojo. Watu 59 wakaenda kumwabudu Mungu. Wale 59 tukaangalia, aha, sasa sisi tunakwenda, lakini kuna wale ambao tunapoendelea kumtukuza Mungu, tuna watu ambao tunafikiri kwamba hawa tutawafikiaje wenzetu ili wajiunge nasi. Wakasaidiwa watu 34, ambapo tunaona ongezeko lao ni watu kama 15. Tukatoa vijizuu na vitabu ili wale watu waendelee kusoma, wakawa watu 14, vijizuu 14, ongezeko vijizuu 6. Tukaenda kwenye fedha. Naweza kulipa kijizuu lakini sijashiba. Pesa iliyotolewa 25,000. Halafu unaweza kunipa pesa, sina nguo, nguo 9. Jumla ya huduma hiyo ilifanyika kwa dakika ngapi? 15. Sasa tunaangalia shule ya Sabato ambayo tunajua kwamba ina washiriki 650. Je, inatoa nini? Kwenye sadaka shilingi 163,300. Mnasemaje watu wa Mungu? Tuendelee kutembea Yerusalemu, tutaona Sabato ijayo. Asante.
Barikiwe sana sana waimbaji kwaya kanisa kwa programu yenu nzuri. Bwana wabariki sana. Barikiwe sana maana mmeenda pia kwa muda. Katika programu ya leo tunashukuru sana kwa sababu imekuwa ni siku ya pekee kwa shule ya Sabato na washiriki wote wa shule ya Sabato. Leo kwa ajili ya programu yenu tumewafanyia surprise. Waimbaji wa kwaya tumewafanyia surprise. Shule ya Sabato imeandaa akaunti ya YouTube inaitwa Shule ya Sabato Temeke, na programu hii ya Shule ya Sabato ambayo imeongozwa na wanakwaya itakuwa programu ya kwanza kurushwa katika akaunti ya Shule ya Sabato. Barikiwe sana. Na leo tumezindua programu yetu hiyo, akaunti yetu hiyo rasmi, na kwa mujibu huo basi nawakaribisha viongozi wa Shule ya Sabato ambao wapo kwa sasa waweze kusogea hapa kwa uzinduzi rasmi huo wa akaunti yetu ya YouTube ya Shule ya Sabato. Karibuni ili tuweze kupata picha pamoja na
Amen.
Asanteni sana, nashukuru sana. Namshukuru sana kijana wetu Patrick, ameweza kutufanikishia zoezi hilo. Mungu ambariki sana. Asante sana viongozi wetu. Asante baba. Nawakaribisha sasa katika maelekezo mafupi ya Shule ya Sabato. Kwanza niwashukuru sana washiriki wageni ambao mmeweza kuhudhuria katika Shule ya Sabato ya leo. Mungu awabariki sana. Labda tujue kwamba kuna wageni wangapi ambao wamehudhuria pamoja nasi leo, wameabudu pamoja nasi leo. Wageni kama wapo, tunaomba mikono tafadhali. Asante sana. Hebu tusimame ili tuwape amina kubwa. Karibuni wageni, tusimame ili tuwakaribishe.